Okay, leo nataka niweze kukuonyesha jinsi ya kuweza kuweka forex robot kwenye MetaTrader 5, kwenye MetaTrader 5 ya kwenye kompyuta au ya kwenye PC. Sasa ili tuweze kuweka robot au boti kwenye MT5 ya kwenye PC au kompyuta, utakuja kubonyeza hapa alipoandika faili kwenye kompyuta yako ndani ya MT5, utabonyeza hapo alipoandika faili, then utakuja kubonyeza hapa walipoandika open folder. Ukibonyeza hapa walipoandika open folder itafungua kama hivi. Zikifunguka hizi faili hizi, then utakuja kuweza kubonyeza hapa walipoandika MQR5. Utaifungua hii MQR5. Ukifungua MQR5 utaona mafaili haya hapa. Kwa then utakuja kubonyeza hapa walipoandika export. Ukibonyeza hapo alipoandika export itafunguka mafaili kama hayo. Then utaendelea, utafungua hii faili la advisor. Ukifungua faili la advisor, utakuta bot kama hizi hapa, kama hizi hapa ambazo unaziona hapo. Umeona? Kwa hiyo ukikuta hizi files, hii file kwanza, hizi files, hii ni robot, hizi ni robot ambazo mimi tayari nimeziweka. Umeona? Hizi robot ambazo mimi tayari nimeziweka humu. Kwa hiyo ili wewe uweze kuweka robot yako, kitu ambacho unatakiwa kuweza kufanya ni unaenda kwenye ile faili yako, unaenda kuingia kwenye ile sehemu ambako umehifadhi boti wako. Unakuja kuingia katika sehemu ambayo umehifadhi yule boti wako. Boti wangu mimi ni mhifadhi hapa kwenye hapa FX bot ni hapa R6, then namkopi huyu boti wangu. Nikishamkopi nakuja kumweka kwenye ile faili ambayo tulikuwa tunapambana kuweza kulifungua, ambalo bila shaka ni ile hapa la advisor. Kwa hiyo nitamwachia huyu boti wangu kama unavyoona hapa level 26 V1, umeona? Kwa huyu ndiye boti wangu, umeona? Huyu ndiye boti wangu. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuja kuweza kuweka, kitendo cha mimi kuja kuweka kwenye hii advice hapa, na kwa tayari ndo nimeshaweza kumweka boti wangu. Kinachofuata ni unarudi kwenye MT5, unarudi kwenye MetaTrader 5. Ukirudi kwenye MetaTrader 5 unaweza ukairefresh, utairefresh hii MetaTrader 5, utairefresh. Kisha ukisha refresh unaingia kwenye hii navigator, then unakuja, ukiingia kwenye navigator unaweza ukaiclose ili kuweza kuirefresh. Unaweza ukaiclose. Okay, nimeiclose then nakuja kuiopen tena hapa. Nimeiclose then nakuja kuiopen tena. Nakuja hapa kuifungua hii MT5 yangu tena. Nakuja kuifungua tena MT5 kwa sababu lazima uweze kuirefresh. Okay, MT5 yangu imefunguka kama hivi. Kwa hiyo bora hapa sasa nirudi tena. Baada ya kuweza kumweka robot wako, unarudi kwenye hii navigator bar, kwenye hii navigator hii hapa. Unabonyeza hapa alipoandika Expert Advisor. Unachagua hapa alipoandika Expert Advisor. Kuna account, kuna indicator hapa alipoandika Expert Advisor. Ukifungua hapo utafungua hii file la Advisor. Ukifungua file Advisor utaona hapa kuna level 26 V1. Huyu ndio boti wetu. Kwa hiyo unambeba huyu boti hivi, unakuja unamwachia hapo kwenye chart. Utaona hapa level 21, risk warning, sijui nini nini nini, yeah, your capital not nini, unakubali hapa okay. Unaona hapa ukiangalia huku utaona kuwa robot wako tayari ameshakwisha kuweza kuwekwa hapa kama unavyoona hapo.
Umeona? Na ukiangalia baada ya kumweza kumweka huyu robot, unaona tayari ameshaweza kuplace order hapa. Lot size ni 0.01. Huku utaona inasoma hapa. Ameanza na hii loss ya 0.288. Umeona eh? Kwa hapa tayari imeshaweza kumweka roboti wangu. Ishaweza kumweka roboti wangu. Ukiangalia hapa TP, take profit hapa ni hii hapa. TP ni hii hapa. Ameseli hapa. Umeona ameseli hapa na TP ipo kwa chini hapa. Kwa hiyo umeona hapa huyu roboti wangu hapa yupo anafanya kazi. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kuweza kumweka forex robot wako kwenye kompyuta yako ndani ya MetaTrader 5 au MetaTrader 4 procedure hizo. Kwa mahitaji ya forex robot bora ambaye anaweza akakusaidia kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, utaniona, angalia mawasiliano yangu kwenye description. Na mimi ni JtraderFx. Usisahau kuweza kulike na kusubscribe, pia unaweza ukashare ili watu wengine waweze kupata elimu hii ya forex.